Karibuni kwenye chaneli yetu, tuendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Leo tunakwenda kutengeneza crips za ndizi.
And start to
Crips za ndizi, kwa hiyo hapo ndizi zetu ndo kama hizo zinavyoonekana.
I need to start eating healthier. That I'm going to put together. It's my tuna salad.
Tutazimenya ndizi zetu zote, tutaanza kumenya.
I've got some tomato. It's all about slices salad. Now I've got these beautiful tomatoes that I've popped into the bowl here. There's a couple more left. I just want to cut them in
Usinunue crips za ndizi dukani, anza kutengeneza nyumbani. Ni very simple, haichukui muda wako, ni kama dakika 10 15 umeshamaliza process nzima, kwa sababu haina mambo mengi crips ya ndizi.
explode I've got these little that are delicious, nice and quick
Kwa hiyo huna haja ya kununua, unaweza uka weekend unawatengenezea watoto, ama ukiwa unasafiri unatengeneza kwa ajili ya njiani, kwa ajili ya watoto au kwa ajili yako mwenyewe.
Then
Na kama unapenda zaidi, unaenda kazini unatengeneza, unaweka kwenye container, unaenda nazo kazini.
and slice it nice and thin all the way around. But of course, you can slice your onion
Kwa hapo tunamenya crisps zetu, tunamenya ndizi zetu, sorry, ni ndizi bado tunazimenya.
the white and the red ones, they work the best. In they go. And of course, fantastic.
Unahakikisha hamna ule ukijani, lakini sio lazima ukwangue, unazimenya tu kuhakikisha kwamba ni zinakuwa nzuri.
One little part into the salad. And to give myself some crunch, I've got these croutons, which are basically dried bread with a little bit of olive oil, salt and pepper on it. Crunch them up like that and then throw them into the bowl. Now, to give it even more nutrition and more flavour, I've got some fresh herbs. Mint is fantastic, straight from the garden, and I'm going to tear it straight off the stems like this and into the bowl. There's nothing better than fresh mint, and that's all you need to do to it. Chives are a great way to get that onion flavour and also give it a really good look as well. And you don't have to worry about chopping them really fine. Little batters like this are perfect. And of course, we need some parsley, plenty of parsley. And this is fresh young parsley. You can almost hear it scream as I cut it off the top there.
Unaanza kuzikata, unatumia tu kisu.
In there goes. And of course, some basil as well.
Kama una mashine usijali, unaweza kutumia kisu.
Now we need to give it some protein.
Unakata ndizi zako vizuri
And for me, there's nothing better than tuna. This is canned tuna, and believe me, it's delicious. It's already
ukiwa umeshaziosha hapo. Kabla hujakata unaziosha kwanza, ukishamaliza kuzimenya unaziosha.
You just
Ukiosha ndo unaanza kukata hivyo vipande vidogo kwa kutumia kisu tu.
see, I'm
Kawaida unatumia kisu hivyo unakata
now we need some lemon as well to give it some zing. Squeeze the lemon like this through your fingers, and of course some
kama mnavyoona, nazitoa kwenye maji alafu nakuwa nazikata, unakata
extra virgin olive oil, just to drizzle that over the top there.
hivyo ndizi zako vizuri kabisa.
And all I need to do is
Uzuri wa kutengeneza kitu mwenyewe nyumbani, unakuwa unawaka nacho kuanzia uandaaji wake, unakuwa na uhakika na uandaaji ulivyozipika.
oh, look at that, it's fantastic, mixed up beautifully. And then it's plating it up.
Baada ya hapo sasa tunaziweka ndizi zetu.
It looks like
Kama una ungo una sinia unaweka, lakini kama una ungo unaziweka. Lengo la kuweka hivyo, upana kama unavyoonekana nimezikata vizuri, na wewe pia unaweza kukata hivyo kawaida tu. Alafu baada ya hapo tunaenda kuziweka juani. Tutaweka ndizi zetu juani kwa hapo jua lilikuwa ni kali, kwa hiyo niliweka kama dakika 10 hivi. Baada ya dakika 10 nitazitoa.
Zetu ndio hizo hapo zinaendelea kuiva.
Hapo sasa nimeziweka ndizi zangu, crips zangu jikoni.
Ukianza kuona zinageuka golden brown, zinageuka rangi ya kahawia, unatoa.
Baada ya kuhakikisha mafuta yamechemka vizuri. Yamechemka vizuri mafuta ili ukiweka zisinyonye mafuta. Usiweke kama mafuta hayajachemka.
Tengeneza nyumbani crips kwa ajili ya wageni, crips ya ndizi kwa ajili ya wageni, kwa afya nzuri.
Unaweka baada ya mafuta yamechemka vizuri ili zisinyonye mafuta. Unakuwa unazigeuza.
Unajua mafuta uliyotumia, unawatengenezea watoto, unatengenezea wageni wako, unatengeneza kwa ajili yako mwenyewe ukiwa safari au ukiwa nyumbani umetulia, unakula crips zako nzuri ulizozitengeneza na kuziandaa ndizi mwenyewe kwa usafi na pia
Hazitashikana kwa sababu zilikauka juani. Kwa hiyo hazitashikana. Nyingi zinakuwa zinashikana kama mtu anatoa tu kwenye maji anaweka jikoni. Lakini kama umeziweka kidogo zimekauka yale maji, ukiziweka hazishikani. Kwa hiyo ukiridhika na rangi unayopenda, yani inaanza kugeuka kama kahawia hivi, hapo maana yake ndizi yako inakuwa imeanza kuiva vizuri.
kwa usinunue tena crisps. Ni rahisi sana kutengeneza crisps. Usiseme sina kifaa cha kukatia, unaweza ukatumia kisu kukata kama nilivyokuonyesha. Tusubiri sasa crips zetu ziive vizuri, alafu tuzitenge.
Na unaweza ukaweka chumvi mwanzoni ama mwishoni au spice yote unayopenda, lakini mimi nimeweka chumvi peke yake.
Hivi ndivyo watoto wangu wanavyopenda kula crisps za ndizi.
Na hivyo ndivyo ambavyo nimeshazitoa.
Ni mayonnaise ambayo tulitengeneza jana, kama mnakumbuka kopo ya mayonnaise hapo tuliweka jana, bado ni nzuri kabisa na ina taste vizuri zaidi.
Kama mnakumbuka hiyo mayonnaise
Inavyozidi kukaa ndivyo inavyozidi kuwa nzuri. Kwa hiyo nakula chips na mayonnaise. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya ukuaji zaidi wa chaneli yetu. Tafadhali toa maoni, nini unapenda uone kikipikwa, lakini pia toa ushauri vile unavyopenda kipikwe. Pia toa pongezi Yote inawezekana, lakini kikubwa zaidi endeleeni kuview na endeleeni kusubscribe kwenye channel yetu ili endelee kukua zaidi. Asanteni, bye.